Ayatuha almar'ata saliha, ewe mwanamke ambaye ni mwema. Mamudihati almar'atu bimithli alhayai, haijawahi kusifiwa mwanamke mwema kama mfano anavyosifiwa kwa kupitia kuwa na haya. Wanawake wengi leo hawana haya, na nikiyasema haya msinichukie, ushahidi upo waziwazi. Leo angalieni watoto wa kike ambao ni wake zetu, ambao ni mama zetu, ambao ni dada zetu, wallahi wanashinda katika mtandao wa TikTok. Ni kweli au si kweli? Mtoto wa kike anajifungia chumbani, Sheikh, anajificha asionekane na baba, anajificha asionekane na mama, wala na dada wala kaka. Anajificha, anajichukua akiwa amevaa anavyotaka yeye, kisha baada dhalika anajipost. Allahu akbar! Mtoto wa Kiislamu haya iko wapi? Hataki kuonekana na watu wachache wa familia yake, lakini anahitaji aonekane na watu wa ulimwengu mzima. Kisha baadhi ya wazazi tunakuwa na matatizo makubwa sana. Matatizo gani? Mtoto kama yule anafanya uchafu wake kama ule, alafu mzazi anakwenda kucomment akimwambia mtoto wangu mashallah, umetokelezea, yani umetoka vizuri. We mzee ni mjinga wa mwisho, unamuuza binti yako kwenye mtandao. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini kwenye hadithi? Inna likulli dinin khuluqa, hakika katika kila dini ambazo zipo duniani zipo na tabia zake. Wa khuluqul islami alhayau, na tabia ya Uislamu ni haya. Leo jibaba linakaa na mke wake, limeandaliwa biriani, pilau kama leo vile. Baada ya pale amekaa na mke wake, alafu anakwenda anaposti kwenye TikTok. Yaani watu wa ulimwengu mzima wamshuhudie, ah, mke wa Muhammad si yule, kumbe yuko vizuri, mke wa fulani. We mzee una akili kweli? Unafanya biashara mwenyewe, kisha bidhaa ikinunuliwa uanze kukaa na kulia, nani kauza bidhaa hiyo? Kama mke wako ni mzuri, msifie chumbani, Sheikh. Mke wako ni mzuri, msifie kwenye nyumba yako, Sheikh. Mkiwa wewe na, yani wewe unaonyesha eti wampenda sana, wamsifia mbele ya watu ulimwengu mzima ya kwamba mke wako ni mzuri. Wajinga ndo waliwao. Mali yako italiwa na hauna habari. Wapenzi katika imani, kulingana na muda sina budi nikomee hapa insha Allahu taala. Napenda niwatoe tonge kwenye mdomo, japokuwa hamjashiba, lakini wakati sio rafiki tena insha Allah. Wapenzi katika imani, neno langu la mwisho ambalo napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu ndani ya siku ya leo ni siku ya kutembeleana. Ndani ya siku ya leo tunatakiwa tualikane kwenye majumba, na hasa hasa wale ambao ni wahitajia zaidi. Kuna wale mayatima, kuna wale ambao ni masikini, kuna mafukara, kuna wajane. Waalike kwenye nyumba yako leo, angalau siku moja waweze kuwa na furaha pamoja na Waislamu wa ulimwengu mzima. Utakuwa na ubora mkubwa, utakuwa na fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihal a'mali insha Allah.